BDK TV, the truth shall set you free.
18, Proverbs 18 verse 21 inaongea juu ya nguvu ama uwezo wa ulimi. Mwaka huu ambao ni wa 2026, nataka tutumie ulimi wetu vizuri. Haleluya. Si unisaidie kuambia jirani, sijui utamwambiaje.
Tumia ulimi vizuri.
Yes. Tumia ulimi yako vizuri. Tumia ulimi yako vizuri. Praise God. 18 hapo 21 exactly. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Haleluya.
Amen.
Kuishi kwako kiroho na kimwili itategemea vile utatumia ulimi wako.
Yes.
Unajua hata Mkikuyu alisema, sijui kama kuna wengine walisema ati kanua kendagia ngingo. Hello. Mdomo ama ulimi huwa inauza shingo. Na unajua shingo ikikatwa wewe huko. Kwa hivyo hiyo mdomo ama ulimi inaweza fanya wewe ukufe ama inaweza fanya wewe ui. Na neno hapa limetuambia mauti na uzima. Mauti ni kifo na uzima ni uhai. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao na wao waupendao watakula matunda yake. Haleluya!
Amen.
Ukitaka kukula matunda mazuri mwaka huu, tumia ulimi wako vizuri. Haleluya!
Amen.
Sababu pale kwa ulimi, halo, ati hapo ndani imezikwa, imefichwa hata utajiri.
Yes.
Haleluya. Nyinyi hamuoni watu wanafanya tu comedy kidogo kidogo, wanaitwa na watu wa brand, yani kampuni, wanaambiwa kuja utangaze kampuni, wanaitwa na mastation ya redio ya TV. Sababu ya nini?
Ya ulimi.
Ya ulimi. Haleluya.
Amen.
Na wengine pia wameshikwa, wamestakiwa sababu ya kutumia ulimi wao vibaya.
Vibaya.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaambiwa mauti na uwezo huwa katika uwezo wa ulimi. Unaweza niuliza, kwani ulimi ni kubwa kuliko Mungu? Sababu sema ati mauti na uhai ati haiko sasa kwa Mungu, iko kwa ulimi. Iko kwa Mungu, lakini Mungu huwa ana delegate, anaweka nguvu yake kwa mtu na anaweka kwa ulimi. Na anaweka hiyo nguvu aje? Hebu tuende Ezekiel 37. Ezekiel 37. Na hapo najua kuna wengine wamekumbuka, inaongea juu ya mifupa mikavu. Haleluya. Mifupa mikavu, Biblia inasemaje? Ezekiel 37 hapo 1. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Hebu sikia hiyo, mimi naweza penda hiyo mazungumzo yangu na Mungu. Yaani mnazungumza tu na Mungu. Naona Joseph, shida ikipatikana mnajadiliana na Mungu. Yaani mnajadili. You just have a meeting. Vile bunge wanakutananga ama mnakutana sasa meeting na Mungu ili mjue vile hii shida itafanya nini. Sasa Mungu anaita Ezekieli, anamuonyesha kwanza shida, anamuonyesha mifupa mingi, inaambiwa ni mikavu sana. Alafu Mungu anamwambia Ezekieli, hii mifupa inaweza ishi? Naye Mungu Ezekieli anamwambia, Bwana Mungu, wewe wajua. Mungu akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie. Halo! Hapo ndipo sasa kuna siri ya kutumia ulimi wako vizuri. Maana Mungu alimwambia na Ezekieli, mifupa inaweza ishi. Ezekieli akasema sijui. Na unajua anasema sijui, na kumbe msaada uko ndani yake. Na iko kwa ndani yake aje? Ilikuwa imewekwa kwa ulimi wake.
Haleluya. Ilikuwa tu is a matter of just speaking the words. Aongee kwa ulimi wake. Naona ndio anaambiwa, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Haleluya. Hapa sio Mungu anaambia mifupa. Mungu ana delegate. Sema delegate. Kiswahili sijui inaambiwaje. Yaani kupea mtu majukumu. Alidelegate. Mungu ako na uwezo wa kufufua hiyo mifupa mikavu, lakini hakuifufua. Aliweka hiyo nguvu kwa nani? Kwa Ezekieli. Na aliweka hiyo nguvu wapi kwa Ezekieli?
Kwa ulimi.
Kwa ulimi. Maana anamwambia tabiri, toa unabii juu ya mifupa hii. Na unajua Mungu ndiye anamwambia vile atasema. Unafikiria Mungu hakujua vile ataambia mifupa?
Alikuwa anajua.
Alijua, lakini anataka hiyo nguvu agawie nani?
Ezekiel.
Ezekieli. Akamgawia, akamwambia toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Hebu sikia mpaka hapo, hiyo ni verse 7, ni verse 5. Nataka uone siri hapo. Mungu anamwambia Ezekieli vile atasema neno kwa neno.
Atasema kwa neno.
Sio Mungu ati yako anajua kuongea. Unafikiri Mungu wako anajua kuongea? Na si anaongeleza Ezekieli? Na kwa nini aongelezi hii mifupa? Anaambia Ezekieli, enda uambie hii mifupa. Anamwambia Bwana aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoambiwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Hapa kuna kitu nataka uone. Wakati Mungu anamwambia Ezekieli vile ataambia mifupa, si unaona amefanya sentensi, amerudia hiyo sentensi, mifupa haikufanya kitu. Nataka uone hapo. Wakati Mungu ananenea Ezekieli vile ataambia mifupa ati nyinyi mifupa hii, Yehova anasema, na ni Mungu anasema, mrudiane, muwe na nyama, muwe na mishipa, na muwe na ngozi, alafu muwe na pumzi. Mifupa haikufanya kitu. Mpaka wakati Ezekieli alienda kuongea kwa nini? Kwa ulimi yake. Praise God. Mungu amekupatia ahadi mingi sana, hata hiyo miaka imepita, hata hii mwaka, lakini haitatimia sababu wewe ndio umepewa funguo ya kwenda kufungua hiyo ahadi. The promises of God, they are waiting for your word to claim them. Hallelujah. Wewe ndio utasema mlango uwe wa baraka ufunguke. Mungu amekuwekea baraka, amekuwekea mambo mengi mazuri hata mwaka huu, lakini utatumia uwezo wa ulimi ndio haya mambo yafanye nini?
Yatimie.
Hata mifupa iliyokufa katika maisha yako, Mungu anajua na amesema vile unatakiwa kufanya, lakini haitafanyika mpaka wakati utachukua hatua uongee kwa ulimi wako. Praise God.
Amen.
Na tukiendelea hapo, sitaki tuendelee sana. Tunaona wakati huyo Ezekieli alitabiri, wakati aliongea, ndio kazi ilifanya nini?
Ilifanyika.
Ilifanyika. Haleluya.
Amen.
Wakati wa masikukuu hii kubwa, siku hizi sionangi sana, lakini inafanyika. Lakini zamani wakati tukiwa wadogo ilikuwa na Joseph anaweza kumbuka, ilikuwa na nini sana? Ilikuwa na hamu sana hiyo masikukuu ya serikali. Kama hapa Kikuyu tulikuwa tunakuja tukikutana kama ni Kenyatta Day ama nini, serikali wanaleta pesa ya tunanunuliwa mang'ombe inachinjwa, inaletewa mikate, masoda. Sasa tulikuwa tunauliza sikukuu itafika siku gani ndio twende tukule. Nilikuwa sio hiyo nilikuwa nataka kusema, kuna ile kitu ilikuwa inaitwa hotuba ya rais. Hotuba ya nani? Ya rais.
Hotuba ya rais ilikuwa inaandikwa kwa kitabu. Kila DC, kila DO wanapewa hiyo kitabu kutoka State House. Inawekwa kila pahali. Kama kuna sheria rais anataka kutoa hiyo siku, hata akisema kutoka saa hii nimesema shule isilipwe, kutoka sijui saa ngapi sukari iangushwe bei, hiyo hotuba ikiwa kwa karatasi hivi, si ndio amepewa na ameisoma, lakini hiyo sheria haitafanyika mpaka saa ngapi?
Saa 7.
Na ilikuwa inasomwa yote saa moja.
Saa 7.
Najua nyinyi hamkukuwa, wacheni tuwapatiange story.
7.
Hotuba ya rais siku hiyo ndio ilikuwa ya maana. Wacha siku hizi watu wanacheza cheza.
Hakuna siku ile ya Moi.
Hiyo ya Moi na Kenyatta.
Na Kenyatta.
So hiyo hotuba sasa ile imeandikwa haikuwa inafanya kazi. Hata ikisemwa kutoka leo jioni sukari ianguke, sijui nini, sijui nini, serikali barabara ianze kujengwa, sijui polisi ijengwe, sijui nini, haitafanyika mpaka saa ile saa itafika. Huyo DO asimame asome hotuba ya nani? Na saa hiyo hotuba ikisomwa, kila duka yote chifu amezunguka kufunga yote, hakuna, na kila mtu akae attention hapo, hakuna ku radarada.
Tembea kila mahali, bendera hakuna,
Siku hizi naona watu wanacheza cheza hapa na sheria hapa. Bendera dukani ikikutwa hujaweka bendera unafungwa.
inafungua. Saa hii ona maduka
Sasa hotuba inaanza kufanya nini? Saa ile imesomwa hivi, kama imesema ati nini?
sukari
Sukari ianguke. Kama uko na duka ukitoka hapo hiyo bei inaanguka hapo hapo.
Mnaangusha.
inaanguka,
Na wanatuma maaskari kuzunguka.
hata kama ni gunia 10 wanauza
Yes. Wengine walikuwa wananunua mingi ndio ati iongezewe. Okay. Sasa ikianguka ndio wanapata hasara. Na wanatuma maaskari kuangalia, wanakuja kwa duka kama ni kununua wananunua. Anasema hey, Esther, niuzie kilo moja, unauzaje? 100. 100 na iliambiwa iuzwe 40 bob, kuja. Nashikwa hapo. Haikukuwa mchezo. Nilikuwa naongea juu ya hotuba. Ile rais ameandika, sio yeye, ni yeye ameongea ni kweli, lakini sio yeye atafanyisha ni hiyo DC atasoma ama DO.
Kazi.
Naye askari mwenye yako hapo akisikia hiyo mara moja, ikisomwa, nimwambia kutoka saa hii askari wazunguke wakiangalia nini, anapiga nini?
Sarufi.
Saluti, anasema yes sir. Na kazi na hivyo hivyo ndiyo neno la Mungu lilivyo.
Inaanza.
Liko hapa na Biblia imeandika ahadi zote zako, baraka zako. Lakini mpaka wakati utasoma hiyo hotuba wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Kama ni shetani kimekataa, kimekukalia, mpaka Mungu amekuambia nimekupea nguvu na uwezo wa kukemea mapepo. Haleluya.
Amen.
Ikiwa kwa kitabu haitakusaidia mpaka wakati wewe mwenyewe utachukua hatua na ulimi wako kwa nyumba yako useme, wewe shetani wa magonjwa nimekukemea katika jina la Yesu. Inafanya nini?
Inaondoka.
Shetani naye anatoroka, anaona moto.
Huyo.
Kwani mlisahau hizo tuimbo tuzuri? We, nani yako wapi? Kina Shiro, hamjuangi kuimba hiyo? Jeni. Anaona moto, anatoroka. Huyo. Lakini ni wakati tu utatoa neno, utaongea kwa ulimi wako. Unajua, na niliwafundisha juu ya maombi siku nyingine nikamwambia kuna maombi ya kuomba na maombi ya kukemea. Sio yote ya kuomba. Na kile kimefunga maisha ya Wakristo wengi, sababu kila saa ni kuomba. Sio kila saa kuomba. Kuna maombi ya kukemea.
Kukemea.
You command and you rebuke. Unajua kurebuke? Kukemea, mnajua kukemea?
Mm.
Mnajua kukemea? Kikuu ni kukoma. Si ati wewe ukiwa hapo ati ni saa ya kukunywa chai. Mungu Baba, asante sababu ya chai. Na sasa nakemea magonjwa yote. Itakuchekelea hivi tu, icheke tu, shetani acheke tu. Tingiza kichwa. Kama ni saa ya chai, barikisha chai.
Chai.
Saa ya kukemea ni vita.
Kemea. Vita.
Ni vita. Haleluya. Hata afadhali majirani yaseme, maseme, sio maseme, waseme umeguruka. Unajua kuguruka? Kukua mwenda wazimu. Shetani na kukemea katika jina la Yesu, toka hapa.
Kwenda hapa, una nafasi. Na kuhesabia 1, 2, 3, enda shetani shida. Hiyo ndio kukemea. Sio Mungu Baba, naomba unikumbuke, hapa kuna magonjwa imekatalia kwangu, naomba Mungu uiondoe. Mungu hajakwambia uombee magonjwa, anakuambia
Nikemee.
kemea mapepo. Na hiyo ndio uwezo wa ulimi.
Wa ulimi.
Praise God.
Amen.
Tumeambiwa aje na Mithali, uwezo wa uhai, uzima na mauti iko kwa ulimi.
Kwa ulimi.
Na sisi tunaambiwanga na Yakobo kwamba kaulimi kanaweza washa moto, kachome nini?
Eh.
Nini mzima. Praise God.
Amen.
Na Ayubu, na hii neno mnajua napenda kulisoma sana. Ayubu 22:28 pia linaongea juu ya kuongea neno ambalo tunahitaji. Sio kuomba. Mshike, kuna tofauti ya kuomba na kuongea ama kutangaza.
Na kuombea.
Praise God.
Amen.
Kuna kutangaza na kuna kuomba. Watu wa Mungu wameishi kuomba. Na kuna mambo ambayo ni ya kuomba na kuna ya kukemea na kuna ya kuongea na kutangaza.
Yes.
Lazima ujue kutumia ulimi wako vizuri. Haleluya.
Amen.
Unajua hata shetani, hata Yesu alikemea. Nakumbuka wakati alikemea
Alikomea Petero.
Petero, good, pigieni mzee makofi. Alikuwa kuna wakati wa kuwaombea, kuwafundisha, lakini ikafika pahali ya kukemea.
Yes.
Sababu ile pepo iliingia kwa Petero haikuhitaji kufundishwa ama kupembelezwa. Sasa hiyo ilikuwa ya kusema Mungu Baba na kuomba bariki hii mikate. Hiyo ilikuwa wakati wa kuombea mikate. Lakini wakati wa pepo hakuenda kuomba kwa Mungu. Alisema shetani, rudi nyuma yangu. Toroka, tondoka hapa, enda. Praise God.
Amen.
Lakini wewe unajifanya mzuri, unasema hey, Mungu nanyenyekea mbele zako. Naombea hii ugonjwa uniondolee. Wewe utaishi, utafinywa. Utafinywa mpaka siku utajua ukweli. Kuna mtu aliimba nini wimbo anaitwa Nishiro Pia akasema ati siku utakataa kufinyiliwa riria ukarega kuhinyiririo ukoya ruhiũ wĩrũĩre.
Kuini. Wĩrũĩrĩre.
Kuna wimbo kama hiyo, na hiyo ni maandiko iko hapa. Yakobo aliambiwa hivyo na baba yake Isaka. Wakati babake Isaka alibariki Esau, Yakobo alipokuja akasema, baba, si hata mimi unibariki? Akamwambia, nimebariki Esau, imeisha. Akamuuliza, hujabakisha? Akamwambia, sijabakisha, lakini siku utachoka na kufinyiliwa utachukua upanga ujitetee.
Utachukua upanga. Ujitetee.
Kuna wakati nafika uchukue upanga huu. Na upanga wa sasa ni nini?
Ni Bible.
Ni neno la Mungu. Iko kwa Bible.
Na yenyewe
Hallelujah. Na saa ya upanga sio ya mchezo.
Amen. Hapana.
Kama aje Joseph?
hivyo kabisa.
Saa ya upanga sio ya mchezo. Ayubu alisemaje? Na ni Mungu aliongea kupitia kwa Ayubu. Hiyo neno naipenda sana. Wakati nilielewa hiyo neno nilifurahia sana. Ayubu 22 mstari wa 28. Kiswahili haiongeangi vizuri, napenda ile ya Kizungu inaongeanga vizuri sana. Sababu inasemanga kwamba 22:28, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Ndio nasema Kiswahili haielezangi vizuri, lakini ni hivyo tu. Kukusudia ni kutaka kitu ama jambo. Nawe utakapo kusudia neno nalo litathibitika kwako. Wakati when
Kudecide. Kudecide.
Yes, lakini napenda ile ya kudeclare. You shall declare a thing and it shall be established. Vile unataka mambo ifanyike, lazima uongee. Vile unataka ndiyo jambo lifanyike.
Lifanyike.
Hapa hujasikia kuomba, ni kuongea.
Kuongea.
You shall decree a thing and it shall be established. Utaongea jambo na hiyo jambo litafanyika.
Litafanyika.
Praise God. Wale wa Bible study tunasomanga, tuliona Mungu alikuwa anaumba mara mbili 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 mbili.
Mara mbili.
Wakati wa kuumba dunia aliongea, alafu tena anafanya.
Yes.
Wakati wa kuumba mwanadamu Aliongea, nataka niumbe mtu kwa mfano. Hiyo ni kuumba kwa kuongea. Alafu sasa ndio inakuja inafanyika practically. Na si tuliona mara ya kwanza aliumba mume na mke, ati akaumba Mungu akaumba mume na mke, lakini hawakuonekana.
Eh.
Aliwaumba kwa roho. Kutoka hapo ndio akakuja akaanza kuumba nani? Mwanaume. Alafu akakuja akatoa nini? Kibavu. Mwanaume alidungwa shindano ya kiroho akalala. Kalala. Kakutwa, kafanywa operation bila kujua, katolewa kibavu. Mungu akafanya ikakuwa kama udongo, akatengeneza mwanamke. Sasa hapo ndio dawa ikaisha ya theater ya damu. Hiyo dawa ya theater ikaisha. Mungu sijui alifanyaje tu ikaisha, kimutu kikaamuka. Kikaona hawa, akasema wow.
Mrembo.
Na nani alimwambia ati hiyo ni nyama yake imetolewa na alikuwa amelala?
Eh.
Joseph utatuambia hapo. Alijuaje? Na alikuja akawekwa dawa ya Mungu akalala. Hakuona venye ilifanyika, lakini alipoamuka hivi alisema huyu alisema woman modomoka. Kikuyu nasema modomoka. Modomoka. Sasa ndio nasema haraka modomoka, modomoka. Maana ni kukuja, amekuja, ametolewa nyama ya mwili wako, ihendelea ni mwili wa mwili wangu na nyama ya mwili.
Amekuja. Nyama ya nyama yangu.
Alijuaje huyu mzee?
Ni
Ama alikuwa na roho wa Mungu?
Mungu alimpea idea.
Alikuwa na roho wa Mungu.
Alikuwa na roho wa Mungu, hakuwa amekula matunda saa hiyo. Roho hakuwa ametoroka. Unajua ukifanya dhambi roho anatoroka, anatoka.
Eh.
Kwa hiyo ndio nasema Mungu alikuwa amewaumba kwanza kiroho kwa kuongea, alafu akakuja sasa wakaumbika kimwili.
Kimwili.
Kwa hivyo wakati una declare kitu, kama unasema mwaka huu sitasumbuka na kazi, Mungu wewe kazi ninakuita. Sio kuomba, umeomba lakini sasa inafika wakati wa kuongea, kutangaza. Praise God. Kama vile mamu ametumana tumuombee mambo ya kazi. Kama mkusikia?
Tumesikia?
Mnajua auntie ni nani na mamu ni nani?
Eh.
Mnajua hiyo maneno?
Eh.
Wewe Esther, wewe acha wewe unajua. Mnajua vile Grace amesema mam na auntie. Umejua vile amesema?
Unajua mama na
Ni nani na nani?
Yaani kwa Kiswahili kifupi.
Naongea kwa Grace.
Nyambura ni mama.
Nyambura ni mam, good. Mama Grace, good. Naona kumbe mko nini? Naona mko sawa. Hata wakimondo namuona pale anasema ni ukweli anafanya hivyo. Hivyo ndio ukweli. Sawa, sasa vile alisema hivyo, unaona venye alisema tu hivyo, hiyo mambo imeanza kufanyika sababu aliweka imani kwa moyo wake kwamba mkienda uende useme niombe.
Kufanyika. Yes. Niombee.
Sasa na yeye ni kazi yake, naye aseme Mungu na wewe kazi. Sasa sio Mungu.
Mm.
Kunajua Mungu ni kuomba.
Mhm.
Lakini sasa uende uongeleshe hiyo kazi.
Kazi. Mhm.
Wewe kazi popote ulipo unitafute.
Eh.
Unaona? Wale wako na kazi yangu mnipigie simu nitafute.
Mm.
Sasa unaongea na waambianga kwa uchawi, mimi sio mchawi na siendangi, lakini ninajua ile kazi inafanyika kwa wachawi sana ni kuongea.
No. Kuongea ni kweli.
Inaitwa kizungu inaitwa enchantment, kuongea vile mnataka. Kama ni barabara wanataka iue watu hapa, wanakuja wanaongea wanaongea, wewe barabara ile magari inapita hapa, tunawaambia muangushe watu, muue watu, hivyo ndio wana. Na wewe kwa nini uendi kuongelesha hiyo barabara kinyume? Wewe barabara na kuongelesha utaue watu. Uongee. You have to practice the authority. Ufanyishe authority na utafanyisha kwa ulimi.
Kwa ulimi.
Praise God.
Amen.
Ezekiel si tumeona aliongea na mambo ilifanyika.
Eh.
Na unajua Mungu alimuongelesha na akaondoka.
Mm.
Akamwambia Ezekiel, nimekuambia formula. Formula vile utafaa.
Utafanya.
Mungu akaondoka tu na muangalia. Sasa hii labda Mungu amekupatia kila kitu, anakuangalia tu na wewe unashinda ukilia ukilia na amekupatia formula. Lakini hautumii formula. Wale wanasomanga mambo ya nini ya shule ya upishi, kuna kitu inaitwa wale wa chef wanasoma, kuna kitu inaitwa recipe ama recipe. Ni kile utatumia kupika chapo.
Mhm.
Unaandikiwa, naambiwa utataka maji na unga, sijui kasukari, hiyo procedure hiyo recipe na procedure. Kuna hiyo recipe hiyo list na procedure vile unapewa. Hiyo list itatengeneza chapo? Huwezi tengeneza hata ikiishi hapo miaka 10.
Eh.
Huwezi fanya chapo mpaka uchukue uanze kufanyisha hiyo maji uchanganye na unga.
Kazi. Na
Sasa hiyo kuchanganya maji na unga ndio ukande ikuwe chapo, ndio kuongea. Mixing the word of God with faith. Uchanganye hiyo neno na imani, utangaze. Kwani tunaokokanga namna gani? Hatuokokangi tukiwa tumenyamaza. Biblia inasema ni mtu asikie neno, aamini na roho na moyo, alafu atangaze kwa kinywa chake. Akifanya hivyo ataokoka. Praise God. Lakini ukiamini tu kwa moyo, kwa moyo, kwa moyo, Mungu anajua vile nimeamini. Shetani anajua, lakini hauja tangaza. Lakini lazima utangaze. Unaweza niambia hiyo manini tumesoma ni ya Agano la Kale, lakini nataka tuone Agano Jipya. Yesu alisemaje juu ya mambo hiyo ya ulimi? Aliongea katika kitabu cha Marko 11. Marko 11 aliongea Yesu akasemaje juu ya hiyo mambo ya ulimi? Aliongea hivi Marko 11. Sitaki tusome yote, lakini mkikumbuka mnaweza kumbuka pahali Yesu alienda akiwa na njaa sana, akakuta akaona mti. Hiyo mti iliitwaje? Alipoiona alisikia njaa sana, akaona hiyo fig tree, hiyo mkoyo. Akasema afanye nini?
Akailani.
Kitu ya kwanza alisemaje alipoiona? Aende akatafute. Alipoenda akakagua, akakagua, akakagua. Unajua kuna Wakristiano wengine wako maridadi, ushuhuda, kuimba, kuomba, kuvaa smart. Kama ni mwanaume, kuna vile watu wanajua mtu wa kanisa anavaanga. Hata kama ni wazee wanavaa vizuri na katai. Mokoyo inakuwa rembo, inakuwa majani mazuri, inakuwa green.
Inakuwa green.
Lakini alipokaribia hakuna chochote.
Inakuwa na matunda.
Hata Mkristo huyo ako smart, ako nini, mama mzuri amevaa hata kakitambaa imeandikwa women mother sijui ya nini ya kanisa. Na manguo ile anasema ni ya kanisa.
Lakini mdani
Ati hataki kuvaa matroza kwa sababu kwa kanisa aonekana ni mama wa kanisa. Sasa hiyo ni mkoyo inaonekana maridadi. Lakini mkaribie kama mama mwingine ati walipoenda na kijana yake kwa barabara wakakuta na baba yake na mama walikuta punda imelala kwa njia wakitoka kanisa.
naona ngo
Watu wanajaribu kuiamsha, wanaipiga, wanaipiga. Walipoipiga walipiga ikakataa. Kijana kadogo kama Blessing kakauliza, mama, kwani wacha nisiweke. Kwani punda ni ya Girodi? Ya Girodi. Mama wakauliza, kwa nini? Sababu mimi najua wamama wa Girodi ndio wanakuanga kichwa.
gumu.
Sababu mama yangu ni wa hiyo na anaambiwanga na kitu na baba hakuna kitu anaweza sikia. Kwa hivyo hata hii inaonekana ni ya hiyo.
Ya
Sasa tusikuange hivyo. Praise God. Sababu unaweza onekana uko vizuri, unaonekana kama Joseph mzee mzuri, ako na kikoti vizuri, kashati kazuri. Hiyo ni mzee wa kanisa.
Wakati
Lakini akikaribiwa hivi hata kwa matatu, mtu akitaka kutoka kwa matatu kushuka anapitia na mkanyaga kidogo. Wewe, wewe, unanikanyaga, unaniuliza nini wewe? Kumbe wewe niko na ndani yako. Wewe una adabu. Una adabu. Kwani hauna macho? Uangalie. Sasa mtu anaona kweli hii ni mkebe tu. Imeandikwa tu mafuta lakini hakuna kitu.
kitu
Hakuna kitu. Yesu aliona hiyo mkoyo hivyo. Lakini siku anaongea juu ya hiyo. Alipokosa kitu ya kukula ndipo
alilaani.
alienda akatafuta dawa akachimba vile tunawekanga nini sijui chumvi igataa kwa miti. Unajua miti ukienda sijui ukate kidogo uweke igata. Unajua igata? Magadi ile ya kuweka. Ukiweka hata chumvi yenyewe ukiweka mingi kwa mti fulani inakauka, inakauka tu pole pole. Yesu alifanya hivyo, alitafuta dawa na mavitu ya kuroga hiyo.
Ni kuongea, aliongea tu.
Exactly. Aliongea akasemaje?
Aliongea.
Naona nyinyi watu wa Biblia mnasoma. Kuanzia leo uwe wewe mti, watu wasipate mazao kutoka kwako. Kutoka hapo ikaanza kukaa. Na mnajua ilikuwa jioni. Haikuwa na jua, hakukuwa jua, ilikuwa jioni. Kwa hivyo usiseme ati ni jua ilikausha, ilikuwa jioni.
Asubuhi yake kutoka imekauka
Kwa hivyo usiku, na unajua usiku majani plants zinafurahianga usiku.
sana.
Lakini hiyo usiku ndio ilikauka. Asubuhi yake wakitoka wakakuta ime ni uramenya we mugumo ukiuma we mugumo ukiuma wake mondo mugumo ume kana mukuyu Hata jua iwake gani hiyo mti ni ile miti haikauki. Sababu mizizi yake inakuanga imeenda sana kutafuta nini.
Kaukangi. Deep.
Haikaukangi hata kukuje kiangazi gani miti yote ikauke. Lakini hiyo ilikauka kwa masaa. Hata tujui labda ni saa, hatujui sababu vile waliondoka. Ile ripoti tunapata ni wale walikuja asubuhi.
Asubuhi.
Hatujui kama ilikauka hapo immediately walipotoka. Wale walipita hapo asubuhi ndio wanakuja kutuambia walikuta imefanya nini.
Imekauka.
Na hapo wanafunzi wakashtuka kama vile tunashtukanga, ati mambo inawezekanaga namna gani? Wakamuuliza. Hapo ndio Yesu akajibu 24. Kwa sababu hiyo nawaambia yoyote mnayoomba mkisali. 20,
Prayer.
23. Tuanze hapo 20 ndio tushike vizuri. Naitwa context, tushike context vizuri. Mark 11:20. Na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mti umenyauka toka shinani, umekauka kutoka mizizi, sio tu majani kidogo, kutoka mizizi. Petero akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, Rabi ni kusema mwalimu. Rabi ni Kiebrania kusema mwalimu. Tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Najua yeye ameshtuka, lakini Yesu hakushtuka. Alifikiri Yesu atashtuka. Na ukiwa wewe mtu wa imani na kujua kutumia ulimi wako vizuri, mambo yatafanyika, wewe hautashtuka. Watu wengine ndio watashtuka. Praise God. Na ninawaambia mambo mengine sio mchezo. Hello. Wale wanajua hapa kwangu, najua kuna mkorofea iko hapa. Mkorofea mu avocado. Hiyo mti imekaa kama miaka 10 hivi haizai. Last year nikakasirika sana. Huwa nakuja na ikatakata majani na inaharibu nyumba kama ile ya Bible inaambiwa inaletanga inaharibu shamba bure. Na ikata na ikata na ikata. Last year nikakasirika, nikaenda hapo. Nikaiongelesha, nikaambia, wewe mti wewe, na kuamrisha either uzae ama ukauke. Yes. Unajua inafika pahali sasa unaongea, sio kuomba omba, unaongea. Na nakwambia hiyo mti saa hii imezaa.
Wow.
Na ilikuwa imekaa sijui miaka 7 bila
Kuzaa.
6 hivi bila kuzaa. Hata ikizaa inazaa katunda kamoja ama tuwili. Sasa saa hii mimi nilikaa nikaona haija. Iko na matu. Kwa hivyo yangu sikuiambia, yangu nilipatia option. Sikuiambia tu ikauke. Niliambia either uzae ama ukauke.
Ama ukauke.
Nayo ikaona afadhali kuzaa. Ndio nisikauke. Sasa kimezaa. Ukienda hapo utaona matunda, Joseph.
Wow.
Tutakula, Mungu atuweke. Mungu atuweke tutakula avocado sababu kilisikia. Hiyo kimuti kilisikia. Miti kila kitu inasikianga. Niliambia either uzae ama ukauke. Kikachagua wacha sasa kimezaa. Kiko na matunda na kimekaa miaka. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo na mimi ukiona imezaa sitastuka sababu nilijua ni vile niliongea. Sasa naye Petero alistuka. Petero akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama, mtini uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu.
Faith God.
Hey, wewe Petero, acha wasiwasi. Amini nani?
Tekia Ngai.
Amini nawaambia yeyote atakaye uambia mlima huu. Hapo ndio nilikuwa nataka neno yetu iko. Sio kuomba. Hapo sio kuomba.
Kuomba.
Tunaelewana? Yesu amesemaje?
Yeyote atakayeamini ndiye mlima huu ondoka.
Aambie, sio kwenda kuomba, kwenda kuambia mlima huu, kuongelesha.
Ondoka.
Aambie mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo, sio aombayo, asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Jan. Yes. Yes. Yes.
Hello?
Hello.
Huyu ni Yesu sasa anaongea mambo ya kuongea.
Kuongea.
Usione mimi napinga maombi, lakini kuna maombi ya kuomba na ya kuongea. Hapa hakuambia enda ukaombe kwa mlima ati itoke. Ni enda uambie. Sio Mungu nakuomba hii mlima itoke. No.
Maombi ni yako ya kuongea na Mungu, kuwa na ushirika wako na Mungu. Kutoka hapo sasa Mungu amekupatia nini? Mamlaka. Vile Musa alikuwa anaenda mlimani, wanakaa na Mungu, anaomba, anaomba, anakaa na akirudi huku, sasa sio kuomba Mungu, ni kucommand. Amepewa nini? Alipeanga nini? Alipewanga commandment. Sio kwenda kuombaomba huko. Ni kwenda kuambia, sasa nimekuja nyinyi Waisraeli na niko hapa na commandment. Unajua commandment ni kucommand.
Eh.
Anambia usiue, na ukiua wewe nawe utauliwa. Sasa ni command, sio ati kufundisha ama kuomba. Kwa hivyo Yesu akasema ukiwa uamini uombe, si uombe, uambie
Mlima
utafanya nini?
utaing'oka.
Ni milima ngapi wewe uko nayo na wewe umeshinda tu ukiomba, Mungu nihurumie, Mungu nisamehe, Mungu nikumbuke. Sasa sio yote ya maombi. Hiyo milima sasa uende ufanye nini? Na ndio tulisema tumia ulimi, uwezo wa ulimi.
Uiongeleshe.
Praise God.
Amen.
Wewe ndio unajua milima yako ile iko mbele yako. Hello?
Hello.
Na ndio Yesu alituambia ukiwa utaamini uambie hiyo mlima. Mlima ni mfano wa mambo mingi. Kuna mama alikuwa kanisa na pasta wake alikuwa anafundisha neno lakini hakuwa ameamini. Unajua hakuwa ameamini kwa nini? Alikuwa anafundisha hii neno ati kwamba ukienda ukute mlima uiambie itoke itatoka. Sasa mama pahali alikuwa kulikuwa kimlima kwa shamba yake. Hakuwa anaona jua. Jua pahali inatoka ni huku, yeye ako pande hii ya mlima. Kwa hivyo jua kabla ifike kwake imefika saa ya kutua. Unajua kutua?
Eh.
Kuisha.
Kuisha
Sasa hiyo ndio inakuja.
kwake.
Kwa hivyo hakuwa anapata jua mzuri. Sasa akasikia pastor anahubiri hiyo neno. Anahubiri ati ukiona mlima uiambie iondoke itaondoka. Siku moja akaenda kwa pastor akamwambia, "Pastor, niko na shida. Niko na kitu nataka unisaidie. Sababu unatuambianga ati tukiona mlima tuiondoe, tuamini tuiondoe. Sasa nataka ukuje uniondolee hii mlima iko kwangu." Pastor alimwambia, we mama Jerry, we mama Bleso wewe, Biblia isemi mambo ya mlima kama hiyo. Akamuuliza inasema gani? Mama akachukua Biblia akamwambia, mimi nasikianga unatuambianga mlima. Na Biblia vile nikiangalia hapa inasema mlima.
Mlima.
Haisemi mlima ya kiroho, inasema mlima.
Mlima.
Na mimi nataka hiyo vile unatuambia hivyo, hivyo ndio mimi nataka.
Nataka.
Pastor akamwambia, hii ai hapana. Hata kama unasikianga nasemanga hivyo. Mimi sisemangi ati milima kama hiyo. Ni mfano.
Ni mfano.
Mama akasema mimi sijui ni mfano.
Eh.
Mimi najua vile neno imesema mlima ni mlima.
Ni mlima.
Najua walikosana. Pastor akamwambia sasa, hiyo mambo yako wewe ni kama uko hiyo, ni kama uko na mambo mbaya yako wewe. Mimi hiyo mambo yako sitaki hiyo mambo. Usinisumbue. Alienda siku kadhaa. Sasa siku moja mama akasema, si hata mimi naweza tumia hii neno. Akaenda akasema, akaamka asubuhi akaambia mlima, wewe mlima huu nakuambia utoke hapa kwangu uende huko mbali, sitaki kukuona. Akaamka asubuhi nyingine, wewe mlima hii, Biblia imeniambia nikikuongelesha, nikuambie utoke utatoka.
Utatoka.
Na sasa naamini utatoka.
Utatoka.
He? Na unajua naye pastor sasa akaanza kufundisha watu kwa ushirika akiwaambia watu wengine hawajuangi kuchukua neno kwa vizuri. Wajui zingine neno inaongea kwa mfano. Wanakuja kuniambia hapa ati wanafikiria ni hiyo milima ya kabisa. Naye mama pale anaendelea.
Unaendelea.
Unajua watu wa barabara walimkuta asubuhi. Akamwambia mama, wewe ndio fulani, map ya mashamba na ya serikali imetuonyesha hapa kwako ndio kuko na mchanga ile maramu mzuri na mawe ya kujenga barabara. Kuna barabara tunajenga na tumepima, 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 tukakuta hapa kwako ndio kuna mawe na maramu ile mzuri. Sasa tunakuomba hivi, hii ni barua ya serikali, utalipwa compensation. Tuchukue hii mchanga ya hii mlima yako tukulipe.
Kutoka hapo tukichukua hiyo yote mawe na hiyo murram, tutakuletea mchanga ingine, ile loam soil. Unajua loam soil? Hii ya kawaida hii ya kupanda. Sio mawe na sio changarawe na sio murram. Mchanga kama hii sasa. Hivyo ndio ilifanyika. Malori ikaanza. Matrakta ikakuja. Najua ni Mungu ametumana. Ikachimba ile kimlima, Jeni. Ile kimlima kikachimbwa, kikabebwa na malori. Haraka haraka. Mama naye saa hiyo kicheki akaandikiwa kinono ya kulipwa hiyo mlima ya kutoka hapo ilipotolewa akaletewa mchanga, ikatandazwa vizuri. Na unajua sasa hiyo mchanga si ni kama shamba imelimwa tu. Yeye ni kupanda alipa kupanda. Mungu akabariki, mvua ikanyesha, shamba mlima ikatoka, akabaki na shamba na akalipwa. Akaenda kanisa, yeye ni mzuri, akaenda kupeleka fungu ya 10 kanisa, akaleta mapesa mingi. Pastor akamuuliza, wewe mama, na wewe mama najua ni wa kibarua kibarua, hata saa ingine tunakusaidianga kaunga, hii pesa yote umetoa wapi? Akamwambia, ile neno nilikuwa nakuambia ndio niliamini na ikafanya Sasa nimekuja kushukuru, kurudisha shukrani.
Kazi. Shukrani.
So the power of speaking the word, nguvu ya kuongea
neno.
Hallelujah.
Amen.
Hivyo Yesu akasema muamini, unapoamini muambie, sio uombe. Sio uombe. Sitaki, sikatazi uombe, lakini kuna mambo ya kuombea na kuna mambo ya kuambia. Kama ni mashetani na mapepo ni kukemea. Hallelujah.
Amen.
Kama ni mambo mengine yamekulemea ni yani kuiambia. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo mwaka huu tutumie ndimi zetu vizuri na tutakula matunda mazuri Ya ulimi.
ya ulimi. Amen.
Praise God.
Amen.
Hata kumtukuza Mungu, mtukuze kwa ulimi wako. Penda kumtukuza kwa ulimi.
Kwa ulimi.
Hata kama unajua kawimbo fulani, saa ile uko pahali uko nini hivi, imba hiyo kawimbo kwa ulimi, kwa mdomo, imba. Praise God.
Amen.
Hata kutukuza Mungu, acha kushukuru, kutukuza tu Mungu kwa moyo wako ndani, ujue, hey, Mungu amenifanyia vizuri. Biblia inasema enda kwa watu kanisani, mbele ya watu, tangaza vile Mungu amekufanyia. Hata kama sio kutangaza details, sema Mungu amenifanyia mambo makubwa na ninamshukuru. Praise God.
Amen.
Mungu anafurahia saa ile unaongea. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo neno letu tulianza ama kichwa yetu inasema nguvu ya ulimi.
Ya ulimi.
Tutumie hiyo nguvu kufungua milango. Na Yesu katika Mathayo 16 hapo 18 anasema kwamba akamwambia Petero, ukinijua na ukiniamini nitakupatia funguo,
Funguo.
Na kile utafungua kitafunguka, kile utafunga Mathayo 18 hapo 20, 18 mpaka 20 nasemaje?
Kitafungwa.
Wakati mtakutana wawili ama watatu, muelewane jambo, muombe. Kile mtafunga mbinguni kita
Kitafungwa.
Hivyo ni kuongea, kusema tumefunga. Hii roho ya umasikini na ikataa, naifunga kwa jina la Yesu. Unaifunga. Sio kushinda ukiomba. Kuomba ni kuomba na kuna kuongea na kukemea.
Kukemea.
Kama ni milango imefungika, imefungika, enda uchukua funguo ya imani uifungue. Nasema wewe mlango, nimekufungua. Hello? Hata watoto wako wengine waelewi masomo vizuri, wafungue. Bia Mungu, nimefungua Njoroge, nimefungua Otieno, nimefungua nani, masomo yake ifungue katika jina la Yesu. Tutumie ndimi zetu. Na nataka tusimame. Tunaanza saa hii. Tunaanza saa hii. Hiyo mlima ongelesha. Ongelesha hiyo mlima katika jina la Yesu. Speak against that mountain. Ongelesha hiyo mlima. Wewe ndio unajua milima ambayo hata wengi hatuko na milima moja, mlima moja ni milima mingi inatusumbua. Acha kuniangalia, ongelesha mlima.
BDK TV, the truth shall set you free.